Tuongee Asubuhi leo ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2016. Studioni jina langu mimi naitwa Anthony Gerard Choto, tutakuwa wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki katika sehemu ya mjadala mkuu mara baada ya kuwa naye Egan Sala katika utangulizi. Na mtazamaji, kama ilivyo kawaida, ndoa inafahamika kama mkataba baina ya watu wenye jinsia mbili za tofauti ambao huingia katika mkataba huo kwa lengo la kuianzisha familia na kuweza kupata watoto. Lakini tangu juma kadhaa yaliyoweza kupita hapo nyuma, ripoti ya mkemia mkuu iliweza kutoka na kutuonesha kwamba asilimia 49 ya watoto ambao wako ndani ya ndoa baba zao si halali, na mada zikaweza kuwekwa katika kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi na mengi yakaweza kuchakatwa ikiwa ni pamoja na sheria hiyo ya upimaji wa vinasaba. Lakini leo hii tunakwenda kujikita mbali zaidi na kuangalia pindi inapotokea utata katika ndoa, haki miliki ya mtoto inakuwa vipi? Na hii imetokea baada ya kuona mijadala mingi katika kurasa za Facebook pamoja na mitandao mbalimbali tu ya kijamii kwamba baba na mama wako katika ndoa na Mungu amewajalia matunda ambao ni watoto, lakini ghafla anaibuka mwanaume mwingine ambaye yuko nje ya ndoa ile na kuleta madai mbele ya familia kwamba mtoto fulani ni mtoto wao. Mathalan, familia na watoto hata wanne, unaweza kukuta wawili hawatambuliki katika familia hiyo kwamba hawa ni watoto halali wa mzee huyu, lakini yeye anakuwa amewalea kwa muda mrefu, ametumia gharama zake kuwasomesha na pengine wanabeba hadi jina lake pamoja na koo na vyeti vyao vya kuzaliwa vyote vinasoma majina yake. Lakini mwisho wa siku sheria zinasimama vipi katika kutafuta haki miliki kwa watoto hao? Je, mzazi ambaye anatoka nje ya ndoa ana uwezo kupata mtoto ambaye yuko katika familia fulani, lakini baba huyu ambaye alibambikiwa pengine mtoto huyu anawezaje kupata haki zake ikiwa ni pamoja na fidia? Na mama je, anakuwa katika mazingira gani ya kisheria iwapo anakuwa amefanya kosa hili la udanganyifu? Lakini bado tunaangalia pia mtoto ana haki yake ya kuweza kuwatambua wazazi wake halisi ni wapi. Kukuletea hayo yote hapa studioni ni naye Bwana Kimali Benedicto ambaye yeye ni mwanaharakati hapa jijini Mwanza. Karibu sana.
Asante sana.
Nashukuru kwa kuweza kuwa nami.
Asante sana.
Na vile vile ninaye Bwana Sadam Mustafa ambaye ni mwanafunzi wa sheria katika chuo cha Mtakatifu Agustino. Karibu sana Sadam.
Asante.
Nashukuru sana. Na kwa kuanza tu nianze na Bwana Kimali. Kimali, wewe ni baba wa familia na uko katika ndoa.
Ndio. Ndio.
Tunaona masuala haya yametokea. Tungependa kwanza kufahamu hisia zako ulipopata ripoti hii na kuweza kufahamu kwamba 49% watoto si wa ndani ya ndoa na wewe uko katika ndoa na una watoto. Ni nini cha kwanza ambacho uliweza kukifikiria? Lakini vile vile unadhani matatizo kama haya yanasababishwa na nini hasa?
Hisia zangu kwa kweli hazikukaa vizuri, na hasa ukifikiria ni tatizo kubwa, na tumekuwa na matatizo pengine hata ndani ya jamii baina ya wazazi na watoto kutoelewana, na nikawa nafikiria labda pengine ni kwa sababu unakuta mtu sio, unalea mtu ambaye sio damu yako, kwa hiyo sio asili ya yule mtu. Lakini ukienda mbali kidogo, naona kuna shida katika mambo ya maadili kwa jamii yetu kwa ujumla, kwa maana ya kwamba utaratibu mzima tunaotumia kutengeneza mahusiano umekuwa hauko smart kulingana na taratibu zetu za Kiafrika, kwa sababu tusisahau, ndugu mtangazaji, sisi ni Waafrika. Kwa hivyo mtu anapotaka kutengeneza familia ziko taratibu za kuzifuata. Lakini kingine ambacho naona kimejificha, kuna baadhi ya watu kwa utafiti wangu, hasa wanaume, wanatumia kama kichaka hili kosa ambalo linafanywa na tunaliona kwa asilimia kubwa na wenzetu wa jinsia nyingine, yani wanawake. Wako wanaume pia ambao wamekuwa na matatizo ya kiafya, lakini wanataka kutumia hichi kitu kama kichaka. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu naliangalia kwa engo ambayo si nzuri, na nafikiri si vizuri mtu kulea mtoto ambaye sio wa kwake, na mtu tofauti tofauti, yani baina ya mtu na mtu tunatofautiana. Mwingine anaweza akipata taarifa hizi pengine akafikia hata kujiondoa uhai ama akaondoa watu wengine uhai wao. Kwa hiyo najaribu kuangalia kama ni tatizo kubwa ambalo kama jamii na serikali yetu tunatakiwa kuliangalia kwa mapana zaidi.
Naam, nashukuru sana. Na Sadam, tunaangalia katika maandiko mbalimbali zinazungumza vipi kuhusiana na swala hili, hasa pindi mtu anapokuwa amegundua kwamba mtoto huyu si wangu mara baada ya kufanya vile vipimo vinasaba kwa maana DNA, lakini vile vile huyu baba wa nje akitaka kumpata mtoto wake, kuna sheria mbalimbali ambazo tumejaribu kuziangalia, tunaona zinahusiana moja kwa moja na tukio kama hili. Sheria zinazungumza vipi?
Asante sana, asante sana Chua. Kwanza nianze kusema kwamba mtoto ni nani? Mtoto anaweza kuwa na maana tofauti tofauti kulingana na sheria tofauti. Kwa mujibu wa sheria za kimila, kwa mujibu wa sheria hasa ya mtoto, inamtambua mtoto ni mtu ambaye ana umri wa chini ya miaka 18. Lakini vile vile tukija kwenye hii nafasi ya kwetu hasa ya leo, tunapojaribu kuzungumzia uhalali wa mtoto katika ndoa, kuna sheria mbalimbali ambazo nyingine zinatambua uhalali, nyingine hazitambui uhalali wa mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. Kwa mfano tukiangalia sheria ya kimila, sheria za kimila zenyewe zinaweka wazi kabisa kwamba kutakuwa kuna watoto wa ndani ya ndoa ambao watakuwa ni watoto halali na kuna watoto wa nje ya ndoa ambao watakuwa sio watoto halali. Kwa hiyo kunakuwa kuna mitazamo hiyo miwili katika sheria ya kimila. Lakini vile vile sheria hii ya kimila inatoa nafasi ya mtoto wa nje ya ndoa kumfanya awe mtoto wa ndoa baada ya wazazi wale kuoana au kutoa gharama fulani fulani ambazo zitaonekana kuwa ni reasonable kwa wakati huo. Lakini vile vile sheria ya Kiislamu inamtambua mtoto kwamba mtoto halali ni yule wa ndani ya ndoa tu, na mtoto wa nje ya ndoa ni mtoto ambaye sio halali na pia ni mtoto wa mama. Mtoto wa mama, nafikiri ninaposema mtoto wa mama naeleweka kwamba ni mtoto ambaye atakuwa ni wa upande wa mama na atarithi kwa mama. Lakini pia hii sheria ya Kiislamu haina remedy yoyote ya kusema kwamba utambadilisha huyu mtoto wa nje ya ndoa awe mtoto wa ndani ya ndoa. Sheria ya Kiislamu mtoto wa nje ya ndoa ni mtoto wa nje ya ndoa tu. Lakini vile vile sheria ya ndoa haimtambui kabisa mtoto wa nje ya ndoa. Haimtambui mtoto wa nje ya ndoa. Japokuwa ukienda kwenye sheria ya